Wazazi wengi hawawajibiki na watoto wao kuwapeleka kusoma dini. Kwa sababu gani? Yoyote ambaye mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye amekosa maendeleo, ni mtu ambaye yuko nyuma katika dunia. Yoyote mwenye kusoma dini anaonekana ni mtu ambaye hana thamani. Na ukitaka kulijua hilo, waangalie leo walimu wetu wa madrasa, mishahara ambayo wanayolipwa na matajiri ni mishahara ambayo ni finyo, mishahara ambayo ni ya chini. Lakini lau kama itaanzishwa shule, wakaletwa walimu wa shule, ikawa hapa kuna madrasa na hapa kuna shule, zote ni za mtu mmoja, wallahi walimu wa shule watachukua mshahara wa juu na walimu wa madrasa watapewa mishahara ya chini. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nenda na uzunguke kwenye ulimwengu huu, ukaulize mshahara anaopewa mwalimu wa madrasa, alafu uulize mshahara anaopewa mwalimu wa shule, wallahi kuna tofauti kubwa sana. Na hii yote inaonyesha ya kwamba watu wameidharau dini yao, ya kwamba hii dini yao haina thamani katika dunia. Na siku zote walimu wa madrasa ambao wanafundisha madrasa wanaonekana ni failure, ni watu ambao waliofeli kimaisha wakaamua kuja kujiziba na kujistiri kwenye madrasa. Huu ni ushenzi watu waliokuwa nao. Lau kama unaijua thamani hii, usingekaa na kumsema vibaya mwalimu wa madrasa, kwa sababu ili mtoto huyu awe atasimama baada ya kufa kwako kukuombea msamaha mbele ya Allah jalla fi'ula, ili mtoto huyu liwe ni tunda ambalo kila siku baada ya kufa unapata thawabu, ni sharti mwalimu wa madrasa aweze kukaa naye chini ili aweze kumfundisha dini ya Allah jalla fi'ula.